Ipasavyo. Tunataka tuendelee kuilisha dunia nyama ya kutoka Tanzania. Lakini kama haitoshi, sio tu kuilisha dunia nyama ya kutoka Tanzania, dhamira na malengo yale unayoyakusudia ya kuhakikisha tunakuwa hub sio tu ya beef, lakini hata katika poultry sector. Mazingira yetu ni rafiki sana, na tutahakikisha ya kwamba tunaendeleza kwa mapana sana jambo hili kubwa na zuri. Tunakusudia sio tu kupeleka nyama nje, tunayo ardhi kubwa ya zaidi ya hekta za mraba 6,000 mali yetu wenyewe wa Tanzania. Tunataka tuondoe vichaka, tuhakikishe kwamba mule tunafanya unenepeshaji wa ng'ombe kupitia makundi ya vijana, lakini pia vile vile na kina mama. Na kama haitoshi, tuzalishe majani ndani ya nchi yetu, yatumike majani hayo, na ikiwezekana kama vile tunavyowauzia jirani zetu mahindi na bidhaa zingine, tuwauzie pia na majani yanayotoka katika maeneo yetu ya nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Rais, na katika hili tumedhamiria sana, tunakupongeza. Tumeona mara kadha ambavyo malori yanatoka katika grain reserves zetu yakienda maeneo mbalimbali yenye shida ya chakula. Na sisi na timu yangu ambayo leo iko hapa, Profesa Semdoe na wengine, tumedhamiria siku moja tuone hapa Tanzania malori yanasafiri kutoka sehemu mbalimbali yakienda sehemu zenye shida ya majani. Ardhi yetu ni nzuri, na hilo ndio kusudio letu Mheshimiwa Rais, kufanya mechanization sio tu ya mahindi, lakini mechanization ya alfa alfa, jonkao na mazao mengine ambayo yatakwenda kuliwa na mifugo. Mheshimiwa Rais, kwa kumalizia, engagement yetu ya vijana tumejipanga vyema sana, kama nilivyokwisha kusema kwenye upande wa fattening poultry sector, lakini vile vile katika samaki. Huko kwenye samaki tunakushukuru sana, tumeianza kazi ya cage farming. Mheshimiwa Rais, siku moja tutatamani sana tukualike ukaone kazi kubwa wanaoifanya vijana wako kwenye upande wa Ziwa Victoria kwa zile pesa ulizotupatia bilioni 60 kwa ajili ya ufugaji wa samaki. Mheshimiwa Rais, tunataka tu fill lile gap, na ikiwezekana siku moja na sisi tufikie hatua ya kwenda kuuza nje. Mheshimiwa Rais, kwa kumalizia kabisa, fursa zetu ni nyingi sana, na vijana ni sehemu na wakina mama mpaka katika mwani, unenepeshaji wa kaa na mazao mengine. Mheshimiwa Rais, tunataka tutumie fursa ya mkutano huu kwa lengo la kuvutia uwekezaji zaidi kwenye fursa hii pana, ili tuweze kuilisha Afrika na dunia kwa ujumla wake. Asante sana kwa fursa hii, nashukuru sana.